Let me speak to baby girl. Asante. Hi, how are you, my dear?
I'm fine.
Unaitwa nani?
I'm Judy Kavwele from Kitui East.
Judy.
Yes.
Okay. Judy Kabwele, baby girl. Okay. So how did you apply to join this program?
The time I was applying, kuna sister yangu alipata hiyo information na akainform ni apply. Yes, and then I applied. After that nikaanza kupata message, nikaletewa short questions. I think it was August. After that tukaitwa training and then we got invitation messages to come here to launch the Nyota empowerment. Yes.
Umepata pesa?
Tayari nimeshapata.
Naona uko na simu mbili, sasa umeweka kwa simu gani?
Kwa hii.
Hmm? Okay, Nyota. Huku tu pesa tayari. Okay, very good. So, what do you plan to do?
I'm a well-trained salonist. Nimekuwa nikifanya kazi kwa salon, lakini juu sikuwa na
You have a running saloon. Uko na saloon sasa?
No, already siko na running salon. Juu sikuwa na capital ya kuanzisha my own salon. I was working from other people's salon, lakini it was so challenging because kama tumepata client and I have to plate her at a cost of 600, I was supposed to share with the owner of the salon. Napata 3 so, yeye anakula 3 so. So unaona ingekuwa na shida.
Na hajafanya kazi yote.
Na mimi nimeplate the client. Yes.
Okay. So sasa mpango ni gani?
Sasa mpango ni niende nianzishe my own salon. Yes.
Utaanzisha
Eh.
When did you think about it before you came?
Yes.
So you have a plan.
Yes, I already have a plan.
You have also did a survey kujua utanunua which machine wapi nini nini, alafu salon isonge mbele.
Yes. Yes.
So do you know which place you will be doing it?
Nairobi Pipeline.
Oh, hapo kwa pipeline.
Yes.
Ala, kumbe uko mnoma hivyo.
Eh.
So nikiwa Nairobi, nikiwa ma nini maround huko naweza kukupitia.
Ukiwa Nairobi unaweza connect na client.
Okay, my dear, thank you very much.